Mfano ya kukaa pamoja.
Wakiongozwa na maseneta Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet, mwenzake wa Nandi Stephen Sang na mbunge wa Kacheliba Mark Lomunokol, miongoni mwa viongozi wengine, walikariri kwamba wanajeshi wa Kenya hupitia masaibu mengi katika harakati za kudumisha amani na kuimarisha usalama wa taifa la Kenya. Viongozi hao wamezitaka familia za wanajeshi waliouawa au kujeruhiwa katika shambulizi la Ijumaa iliyopita kuwa wavumilivu wakati huu ambapo jeshi la Kenya liko vitani nchi jirani ya Somalia. Kadhalika, viongozi hao wamewataka Wakenya kuunga mkono vita dhidi ya ugaidi.
Let us support the families of those who have lost. We've lost in Somalia. Let's support their families. Let's support their children. And I believe it is time as a nation, like Americans do and other countries, it is time we strengthen the legal framework around veterans, war veterans of this republic.
But we must ensure that our agenda in Somalia is achieved. And as a country, we will not allow to be cowed by these cowards called the terrorists.
Wakati huo huo, viongozi hao wamewataka Wakenya na wanasiasa wengine kuunga mkono muungano wa Jubilee kwa maandalizi bora unapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, wakidai KANU ni chama kikongwe kilichozingatia udikteta. Aidha, waliwataka wakazi wa Pwani ambako Rais Uhuru Kenyatta amekita mizizi kuunga mkono rais.
Watu wa Coast, watu wa Pwani, kwamba mumeona nia ya serikali, nia ya president wetu, anataka kuwasaidia, anataka muwe serikali. Ombi langu ni kwamba mchukue hiyo nafasi, msupport serikali ya Jubilee, na sisi wote tuwe kwenye chama cha Jubilee Alliance Party of Kenya.
Viongozi hao walitumia fursa hiyo kuwahimiza Wakenya kuziombea familia za wanajeshi walioathirika kwenye vita vya kigaidi, wakisisitiza ni sharti kundi la kigaidi la Al-Shabaab liangamizwe. Winnie Atieno, QTV.